Ningependa kukuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi kuvunwa kwa maji ya mto Rufiji ni pasi moja ndefu mpaka golini, na ushindi huo unanufaisha wakina mama kutua ndoo kichwani. Sasa ni kwa nini serikali inapata kigugumizi kuanza kuyavuna maji haya ili kupoza kiu ya Mheshimiwa Rais ya kutua wakina mama ndoo kichwani? Swali langu la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mradi huu hauna dalili ya kuanza leo wala kesho, na kwa kuwa mradi wa maji wa visima uliopo haukidhi mahitaji ya wanarufiji, ni nini sasa kauli ya serikali juu ya upatikanaji wa maji safi na salama ndani ya mita 400 kama ilivyo kwenye sera? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda nimpongeze dada yangu Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma kwa namna ya kipekee anavyowapigania wananchi wake wa mkoa wa Pwani na wananchi wa Rufiji. Lakini kuhusu mpango wa serikali kuutumia mto Rufiji, nikubaliane naye, kutumia mto Rufiji kutaweza kuondoa tatizo kabisa la maji katika mji wa Rufiji. Lakini kikubwa, kalengo na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba wanawapatia wananchi wake maji. Si maji tu, ni maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuwa lengo na mkakati wa rais wetu ni kuwatua ndoo akina mama kichwani, na kwa kuwa hii ni serikali ya hapa kazi tu, kazi ya kuhakikisha kwamba mwajiri ambaye mtaalamu mshauri kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu ya mto Rufiji imeshaanza katika utaratibu. Kwa hiyo subira ya futa heri, naomba tusubiri kuhakikisha kwamba tutekeleze mradi ule wa mto Rufiji. Lakini kuhusu swali lake la pili, kuhusu swala zima la kuondoa tatizo la maji katika mji wa Rufiji, Mheshimiwa Spika, ikumbuke katika bunge lako tukufu, katika mji wa Rufiji tumetenga kiasi cha milioni 630,977,000 kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji kipindi hicho wanasubiri katika swala zima la kutumia mto Rufiji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Tatizo la maji lililopo mkoa wa Pwani linafanana kabisa na tatizo la maji lililopo jimbo la Ngara ambapo tunapata maji kwa wiki mara moja au mara mbili. Je, serikali ina mpango gani wa kutatua tatizo hili la maji katika wilaya ya Ngara?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Semuguruka kama ifuatavyo. Tayari wizara yangu inatafuta mkandarasi mshauri ambaye ataanza kufanya design ya kutumia maji ya mto Rubuvu kupeleka Ngara, kwa sababu yale maji ni mengi, kwa hiyo yatasambaa maeneo mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikwambie tu kwamba serikali, wizara yangu haijalala, tayari inaangalia maeneo yote na kutumia vyanzo vilivyopo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na salama.
Mheshimiwa Jessica Kishoa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nashindwa kuelewa wananchi wa mkoa wa Singida tumewakosea nini serikali hii. Toka miaka ya 70 uwanja huu ulipojengwa haujawahi kufanyiwa maintenance ya aina yoyote. Uwanja ni poli, uwanja hauna fensi. Imefikia hatua wananchi wameanza kupima viwanja na kuanza kujenga nyumba zao. Nataka commitment ya serikali very seriously. Ni lini mnakwenda kujenga uwanja wa ndege mkoa wa Singida? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa umeme wa upepo Singida umewashinda, treni inayokwenda Singida kwa sasa hivi imeshakufa, ujenzi wa vyuo vikuu Singida umeshawashinda, airport Singida imeshawashinda. Swali, hii ndiyo fadhila mnayo walipa wananchi wa mkoa wa Singida pamoja na wao kuwa champion kutoa kula kwa Chama cha Mapinduzi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Asante sana Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kishoa kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana na mimi kwamba Kwa commitment hii serikali imefanya kwa ajili ya ujenzi wa viwanja mbalimbali kama nilivyojibu katika swala la msingi, ni kuonyesha namna serikali hii ilivyo serious kwa ajili ya kukamilisha ujenzi na ujenzi wa viwanja mbalimbali. Nitumie nafasi hii tu Mheshimiwa Naibu Spika, niwaonye wananchi ambao wanaenda kujichukulia maeneo na kujipimia viwanja, kwa sababu sio sahihi, wanavunja sheria na sheria itachukua nafasi yake. Kwa hiyo waache uwanja huu wazi ili taratibu zikamilike, tujenge uwanja huu, wananchi wa Singida na Watanzania kwa ujumla waweze kupata huduma kupitia uwanja huu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba serikali haijashindwa kwa fedha ambazo ziko committed kwa viwanja vyote ambao tunaendelea kufanya matengenezo, ni kuonyesha serikali ya awamu ya tano iko serious. Kuna fedha imetumika karibu trilioni 1 kwa ajili ya marekebisho ya viwanja vikubwa, na niwaalike waheshimiwa wabunge wanavyopita maeneo kama ya Kia waone matengenezo yanayoendelea, wanavyopita Dar es Salaam waone namna uwanja ule tunavyoboresha, na maeneo mengine wakienda Shinyanga waone shughuli zinavyoendelea. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iko serious, hatujashindwa, tunaenda kutengeneza viwanja, tunaenda kuwahudumia wananchi. Na Mheshimiwa Kishoa, usiwe na wasiwasi na swala hili, nimuombe tu mvumilivu, kwa sababu wako waheshimiwa, Mheshimiwa Mlata, Mheshimiwa Kingu wamekuwa wakija kuzungumza juu ya uwanja huu kuonyesha namna serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga kisawasawa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa kuwa kiwanda cha Urafiki kinaendeshwa kwa hasara kuanzia mwaka 1998 na kusababisha malimbikizo ya hasara yanayofikia shilingi bilioni 18.04 hadi tarehe 30 Juni 2011, na kwa kuwa mwekezaji aliyepita kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Hodhi la Taifa alichukua mkopo kwenye benki ya Exim ya China unaofikia shilingi bilioni 56.1 na riba ya asilimia ya shilingi bilioni 4.04, na kwa kuwa serikali imeamua kuwanyang'anya wafanyabiashara wazawa viwanda ambavyo walivinunua kutoka serikalini kwa kushindwa kuviendesha, je, serikali iko tayari kumnyang'anya mbia huyu kiwanda cha nguo cha Urafiki? B, kwa kuwa serikali ya Tanzania ilituma ujumbe kwenye China ambao uliongozwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, Wizara ya Viwanda na Biashara, Shirika la Hodhi la Taifa na FTC kati ya tarehe 17 na 23 Desemba mwaka 2011, na kwa kuwa ujumbe huu ndio uliopendekeza mwekezaji mpya kupewa kiwanda na kuhamisha hisa za serikali kutoka asilimia 49 ambazo ilikuwa inamiliki, je, serikali iko tayari kuwawajibisha wafanyakazi hawa wa umma waliotuletea mwekezaji feki?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Saidi Kubenea kama ifuatavyo. Hatunyang'anyi watu viwanda. Hakuna mtu aliyebinafsishwa kiwanda atanyang'anywa. Ila kama kiwanda kikikushinda na kushauri na nakuambia umpe jirani yako. Nimekuwa nikilisema ni kama tulivyolelewa sisi na nyanya zetu. Ukiwa na nguo ikikubana usiichane, mpe mwenzio avae. Na viwanda hivi vitafanya kazi. Kuhusu kiwanda cha Urafiki, nimesema ni kiwanda cha kihistoria. Tulipobinafsisha viwanda, viwanda viwili vilikuwa na maneno na mwalimu alivisemea. Mwalimu alipinga kubinafsisha bora, akasema gharama ya kubinafsisha bora inazidiwa hata na bei ya ploti pale Pugu Road. Wakampa majibu yake. Alipokuja kwa Urafiki akasema mwende kwa Wachina, na katika jibu langu nimeeleza mlolongo tunaoufuata kupata patina mpya. Patina mpya sitaki kuendelea zaidi kwa sababu sasa tuna negotiate na chini ya uongozi wa kamati yangu ya biashara tunakwenda kupata dili nzuri. Kamati yangu ya viwanda na biashara inasema tumiliki zaidi, na Mchina amekubali kutupa pasenti kubwa, karibu 75%. Kwa hiyo tutakuwa na umiliki, tutaweza kuamua kiwanda kiende vipi. Tutakujengea Urafiki nzuri Mheshimiwa Kubenea, nataka kuona watu 8,000 wanafanya kazi pale. Sasa swala la waliokwenda, ili swala limetolewa maamuzi na CAG. CAG aliyoyaona ukiyaona utalii ya Kubenea.
Kwa hiyo kila mtu ambaye alihusika katika kutuingiza kwenye dhahama hii, rungu litamshukia kama mwewe.